Siku moja wakati niko kwenye daladala, ndugu zangu, nimepanda daladala. Wakati tuko kwenye foleni katika jiji letu kunakuwa kuna jamu sana. Katika vituo vya daladala kuna mida kuanzia mida ya saa 11 kuendelea, kunakuwa kwenye vituo kuna watu ni wengi sana, vituo vinakuwa vina abiria ni wengi sana. Sasa wakati inakuja daladala, maana yake ni kwamba watu wanagombea katika ile daladala. Sasa wakati mimi ninataka nigombee na mimi msafiri, kwa sababu hili yani pale hamna cha ushehe wala cha ustadhi, na yani pale ukizembea unapigwa kikumbo na watu wanawahi siti hivyo katika mazingira. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yako hivyo, haipingiki, haina namna. Kwa hivyo wakati ninagombea daladala, niko mlangoni, kuna watu wanasukumana, napanda pale, mama mmoja subhana, mbibi, wallahi nguo alizovaa ni mtihani mkubwa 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 mno. La ilaha illa Allah subhanal quddus malikul quddus. Sasa mimi nikaona sasa huu ni mtihani, na afu sijichanganye ukiwa umevaa kanzu. Kuna wahuni wasema naye shehe naye inapaswa apate. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Allah subhana kwa kutuwezesha, kutuafikisha na kuniwezesha kusimama mbele yenu. Ndugu zangu, mimi sio kwamba ni mfasaha sana wa uzungumzaji, wala mimi sio kwamba nina ujuzi sana, la khashakalla. Lakini sasa hii ni kwamba kwa kuwa nimepewa nafasi, sina budi na lazima nitekeleze. Ndugu zangu, mimi nitazungumza kuhusiana na swala moja tu na nitakumbusha kuhusiana na swala moja tu. Ndugu zangu, tuko katika ulimwengu. Ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa mitihani mbalimbali, licha ya mitihani ya matatizo, na nataka nizungumzie hili. Mitihani ya matatizo inaweza ikawa ni mitihani ya kawaida, kwa sababu mitihani hii ya matatizo ni mitihani ambayo inaondoka. Allah jalla fi'ala ukimwomba atakuondolea. Allah anazungumza, anasema ndani ya Qur'ani tukufu, waambie ewe Muhammad waja wangu, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Ewe Muhammad, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Mola wao, waambie mimi nipo karibu mno, lakini ninajibu maombi ya yule ambaye mwenye kuniomba. Allahu akbar. Na sisi tunasema ya Allah nad'uka fastajib dua, tunakuomba sisi waja wako ya Rabbi wanyenyekevu, tunakuomba utujibie dua zetu. Ndugu zangu, Allah subhana anapoombwa huwa anatoa, idha suila a'ta. Allah anapoombwa, ndugu zangu, Allah hutoa. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waja wake kuliko mama mzazi anavyompenda mtoto wake. Licha ya mama mzazi, mnyama au ndege vile anavyopenda kifaranga chake, basi hivyo hivyo Allah jalla jalaluhu humpenda kiumbe wake kuliko ndege anavyopenda kifaranga chake. Sizungumzii mwanadamu. Wapo mwanadamu mwingine anaweza akawa na mtoto wake kichanga, mtoto wake mchanga au mwanaye, anaenda anajifungua, kisha baada ya hapo anaenda anamtupa. Lakini ushawahi kuona kuku ambaye anatotoa kifaranga chake akakitelekeza kwa namna moja au nyingine? Ni kitu ambacho kwamba hicho hakipo, ndugu zangu. Mwanadamu, innal insana li rabbihi lakanud, mwanadamu amekuwa ni mtu ambaye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpingaji. Sasa mimi sizungumzii katika masala ya matatizo ya maradhi au mitihani, Siku zote ukimwomba Mwenyezi Mungu, Allah anatoa, Allah anakupa na Allah anakujibu. Wewe tu. Kuna watu wameomba magari, walikuwa wana mazingira na maisha magumu sana. Kuna watu wameomba majumba, walikuwa na maisha magumu sana na Allah aliwapa. Kuna watu ambao walikuwa hawana wake, lakini Allah amewajalia wamepata wanawake bora. Na kuna watu ambao Allah mwanzo walikuwa hawana wanaume, lakini Allah amewajalia wamepata wanaume bora. Lakini angalia, maana yake Allah anajibu madua, anajibu dua kwa kila ambaye anayemuomba, na Allah anatoa. Ametuumba sisi waja wake tumuombe, tunyenyekee na tulie kwake atupe. Hivyo ndivyo ambavyo Allah ametuumba sisi. Hajatuumba sisi kwa ajili ya kupata shida. Wewe ambaye unaona kuomba dua kwako ni ngumu, unaona uzito katika kuomba. Kuna wengine hataki kumwomba Mwenyezi Mungu, angalia mambo yalivyokuwa ya batili. Mwingine uwezo wa kuomba anao, lakini anachokifanya yeye anatafuta njia nyingine mbadala za kumwomba Mwenyezi Mungu. Kumbe ukimwomba Allah anakupa. Ndugu zangu, tuko katika mtihani mkubwa sana wa malezi hivi sasa. Nitazungumza na mzazi. Mzazi, kumbuka jukumu lako ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Kumbuka mzazi, wewe una jukumu, utakuwa masulu siku ya Kiyama. Ukifika mbele ya Allah Jalla Jalalu, atakuuliza ewe mzazi, kutokana na nyumba yako, familia yako, namna ambavyo umeweza kuitengeneza familia yako. Maadili yamemomonyoka ndugu zangu, hali si shwari kabisa katika jamii. Hali imekuwa ni mtihani katika jamii, maadili yameporonyoka na yamemomonyoka sana. Ndugu zangu, tukirudi katika upande wa kina mama, wanawake baadhi, sio wote, ambavyo tunavyoona dada zetu, mama zetu na mpaka hata mabibi zetu, subhanallah, njiani unaweza ukakutana na mtu mwenyewe unasema da, subhanallah, tena bibi. Siku moja wakati niko kwenye daladala, ndugu zangu, nimepanda daladala, wakati tuko kwenye foleni katika jiji letu kunakuwa kuna jamu sana. Katika vituo vya daladala kuna mida kuanzia mida ya saa 11 kuendelea, kunakuwa kwenye vituo kuna watu ni wengi sana, vituo vinakuwa vina abiria ni wengi sana. Sasa wakati inakuja daladala, maana yake ni kwamba watu wanagombea katika ile daladala. Subhana Malikul Quddus. Sasa wakati mimi ninataka nigombee na mimi msafiri, kwa sababu hili yani pale hamna cha ushehe wala cha ustadhi, na yani pale ukizembea unapigwa kikumbo na watu wanawahi siti hivyo katika mazingira. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yako hivyo, haipingiki, haina namna. Kwa hivyo wakati ninagombea daladala, niko mlangoni, kuna watu wanasukumana, napanda pale, mama mmoja subhana, mbibi, wallahi nguo alizovaa ni mtihani mkubwa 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 mno. La ilaha illa Allah, subhanal quddus, malikul quddus. Sasa mimi nikaona sasa huu ni mtihani, na afu sijichanganye ukiwa umevaa kanzu. Kuna wahuni wasema naye shehe naye inapaswa apate hiyo, inakuwa hivyo. Subhana malikul quddus, yani bora hata wewe tu kawaida. Wallahi nishika mlango wakati nataka nipande, kabidi nishuke chini. Nikashuka chini. Baada ya kushuka chini, basi nikaona tu kwamba hapa huu ni mtihani. Sasa kuna watu ambao walikuwa wananiangalia, walikuwa wanaona. Mmoja akanifuata akaniambia, shehe vipi? Nikamwambia ah, ngoja nisubiri gari nyingine, hii gari ishakuwa mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu, mama zetu mpaka mabibi zetu, madada zetu ni mtihani sana. Sasa ukiangalia chanzo cha haya yote ni nini? Yameanza nyumbani. Yaani kama malezi hayako vizuri, sisi wazazi na nyinyi mama zetu, baba zetu, wallahi wallahi ndio inakuja kuwa chanzo cha jamii kumomonyoka kimaadili. Na ndugu zangu, sasa hivi, na hilo tukubaliane, na hivyo ndivyo ilivyo kwamba mwanamke anapokuwa katika mazingira ambayo ya uchi, kukosa stara, basi mwanamke huyo hakika ni rahisi sana kuitwa. Sasa mimi huwa najiuliza maswali, hawa wanavaa vile, maana yake ni kwamba wanajiuza. Maana biashara sasa hivi ni matangazo, wanasema kwamba wanakaa katika mazingira yale, kwamba wanafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa hiyo mwanaume ambaye hana adabu, maana yake ni kwamba yule atamfuata, atamuomba namba, atamuita kwa jina hivi na kadha na nini, wataanza mawasiliano hivyo. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ndugu zangu ni kwamba Hawa wanaenda kufanya mambo ya ovyo, mambo ya ovyo. Na mwanaume yoyote ambaye ana akili timamu hawezi akamtongoza yule, kwa maana awe mke wa kumweka ndani, kufanya naye machafu tu, kisha baada ya hapo basi. Yaani angalia mwanaume ambaye aliyekamilika anakuambia mwanamke huyu mimi hapana, sioi. Mwanamke huyu sioi. Sasa hebu angalia kinachotokea. Huyu anaenda anafanya uchafu, mbali na maradhi atakayoyapata kama kuna maradhi, lakini watazaa watoto au atazaliwa mtoto. Mtoto huyo unakuta yupo katika mazingira ambayo hana, yani amezaliwa katika njia ya chafu ya zina. Kinachokuja kutokea ndio mmomonyoko wa maadili ndio unazidi zaidi. Kumbuka huyu atakayezaliwa hana baba kisheria, baba yake ndio huyo anapatikana katika njia ya uzinzi, hata muangalia wala hatakuwa na habari naye, atakuwa ni mtoto wa mama. Ndugu zangu, watoto wa mama siku zote kinachokuja kutokea watoto hao ni kupotea. Naam, kivipi? Wanawake tunawashukuru sana mama zetu, wake zetu, huwa mara nyingi wanaume akitoka, mara nyingi mwanamke ndio anakuwa karibu na watoto, lakini bila baba mtoto akakuwa kimama mama, mtoto inafikia hatua stage, mtoto huyu anaona anamudu mama yake, anamwambia bi mkubwa, sasa hapo palipofika naona unanzingua, nahisi unanzingua, sasa naomba uniache maisha yangu. Bi mkubwa akimwangalia mtoto kashakuwa kidari, mtoto kashakuwa hivyo, basi ni kwamba basi maana yake unasikia tu sasa mtoto mimi ni mama yako mimi, yani nakwambia afu hutaki haya hivyo. Lakini ndugu zangu, tujitahidi sana kuangalia familia zetu. Familia zimekuwa ni mtihani, ni mtihani. Wewe ambaye ni baba, kumbuka ya kwamba wewe ni mas'ulu, ente mas'ul wa tusalu yawm al-qiyama, utaulizwa siku ya Kiyama. Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ataulizwa kuhusiana na namna alivyolea na alivyochunga watu wake. Familia yako utaenda kuulizwa, watoto wako. Allah anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa sahibatihi wa akhihi au wa sahibatihi wa abihi wa banihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ndugu zangu, siku ya Kiyama baba atamkimbia mama, mama atamkimbia baba, baba atamkimbia mtoto, yani baba atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia baba, kila mmoja atamkimbia mwenzake, kwa sababu kila mmoja siku hiyo ataulizwa, hebu nipe habari za familia yako, ilikuwaje? Shida siku hiyo ya hali ya hewa na mazingira yalivyo, mtoto ataona mimi nikienda kwa baba nitamdai, ya Rabbi, nitaenda kushtaki, ya Rabbi aliniachia baba mimi. Ndugu zangu, maslahi yetu sisi wenyewe hapa duniani kwa watoto wetu, tuangalie familia zetu. Watoto ikiwa umemzaa wewe na umemnyonyesha na umemlea wewe, baba umehangaika huku na huku mpaka akawa mdogo, anakuwa umemkuza wewe, asikushinde huyo. Ndugu zangu, mimi mpaka hapa niseme ninashukuru sana kwa nafasi hii. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na kila ambaye ana familia, ana baba na mama, basi ajiangalie kwamba siku ya Kiyama ataenda kuulizwa juu ya watu wake. Una baba, una mama, au una watoto, au una hivyo, kila nani aliyekuwa ana nani atambue kwamba yuko juu ya dhima, na dhima hiyo utaenda kuulizwa. Ndugu zangu, nikushukuruni sana kwa nafasi hii, niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.